Wake ukimzuia basi anaacha. Sasa na nafsi zetu hizi, saada tunaionyesha iko pale, itaridhika. Lakini ukiambia wewe saada, nafsi tafuta mwenyewe, itatafuta saada na wala haitopata. Satatamaraghu fil awhal, itaingia katika tope, katika najisi, katika mambo yote mabaya, lakini saada abadan haitopatikana. Mapenzi ya dunia ndio yatakuwa yamejaa katika moyo wako, na tunaombwa kila siku tuseme dunia, Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, hii dunia ijalie iwe katika mikono yetu, usijalie ikawa katika nyoyo zetu, kwa sababu ikiwa katika nyoyo zetu haitoki mapenzi yake mpaka siku ya dunia roho inavutwa, ndipo unapoiona haina thamani dunia. Ikiwa siku ya kutolewa roho mwanadamu, ndipo anaporealize kumbe mimi nilikuwa na muda maalum wa kuishi. Lakini sasa hivi uko hapa ulimwenguni unaona mie bado tu. Ukisikia mtu kafa, ndo zake zishafika. Usemi na zangu sijui ni leo au kesho, unaona kama bado tu wewe, bado tu. Ya nafsu tubi qabla an la tastati'i an tatubi wastaghfiri lidhunubiki arrahmana adh-dhunubi ya nafsu taahali ya nafsu taahubi la yaghurrannaka al-amalu at-tawilu ya nafsu ya nafsu qad azifa ar-rahilu wa adallaka al-khatbu al-jalilu ya nafsu taahabi la yal'abanna bika al-amalu at-tawilu ya nafsu latanzilanna bimanzilin yunsi al-khalila bihi al-khalilu ya nafsi wala yarkabanna alayka min ath-thara al-amalu at-tawilu ya nafsu taahabi. Ewe nafsi, nafsi we, kila siku naambia nafsi, nafsi we, qad azifa ar-rahilu, safari kila siku iko karibu. Safari hiyo sio kwenda Marekani au London au kwenda mahala popote, ni safari ya kwenda akhira. Wanasema warajulu au almar'u aqrabu ila mautihi min shiraki nali, mtu uko karibu sana na kifo chake kuliko soli yake ya kiatu ilivyokuwa karibu na mguu wake. Kila siku malaika wa moto anakuzungukia na kutizama, kila siku anakupitia, bado anatizama wakati wako lini utafika. Huku wewe unajipa hope ya muda mrefu, mikakati yako unasema mimi 2020, mwaka 2020 mimi nitakuwa nime make it, nimekuwa mtu mwingine. Kwa hali hii sasa hivi inavyokwenda, mambo yangu yatakuwa super, na mimi sasa hivi akili yangu inafanya kazi, mimi sasa hivi 100%. Kawa unajipa hope ya hali ya juu, hukumbuki hata nafsi kuipeleka katika saada. Ya nafsi, anakwambia ewe nafsi, la yaghurranna bika al-amalu at-tawilu, isikuchezee ile hope ya muda mrefu ikakuchezesha, na ibilisi akakuchezea. Ya nafsu la tanzilanna bimanzilin, ewe nafsi, itafika siku utashuka mahali ambapo yunsi al-khalila bihi al-khalilu, rafiki atamsahau rafiki yake. Utafika mahali hapa. Wala yarkabanna alayka min athara thiqlu thaqilu, iko siku itakupandia juu ya mgongo wako na kichwa chako mzigo mkubwa wa michanga pale kaburini. Ewe nafsi, ukijua kwamba ziko vitu kama hivi vinakujia, nafsi inabadilika, inaanza kusafishika. Ya nafsi tubi, ewe nafsi rudi kwa Mwenyezi Mungu, badilisha. Saada haipatikani katika vitu vya kidunia, saada inapatikana kwa Mungu na Mtume. Taahabi, jiandae kisha urudi utubu. Tubi qabla an la tastati'i an tatubi, rudi kwa Mungu kabla haijafika siku ambayo huwezi tena kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Wastaghfiri lidhunubiki rrahmana dhunubi, muombe Mungu wako msamaha kwa makosa mengi ulomkosea, atakusamehe. Ikumbuke siku utakayopelekwa tu. Fayarjiu ahluka wa maluka wa yabqa amaluka, ikumbuke siku hiyo watakupeleka watu watatu, watu wako na mali yako na amali yako. Fayarjiu ithnani wa yabqa wahidun, wawili watarudi, mmoja atabakia. Yarjiu maluka wa ahluka wa yabqa amaluka, mali yako na watu wako watarudi, itabakia amali yako peke yako kaburini. Ile saada ulikuwa ukifikiria yote umeacha nyuma ya mgongo wako.
Hakuna hata kimoja ulichochukua. Ikumbuke, ukiikumbuka siku hiyo, nafsi inarudi mahala pake yenyewe bila kuamrishwa. Ikumbuke siku hiyo, mali yako irudi, ahli zako warudi, bakie wewe na amali yako. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda salih idha kana fi iqbalihi bil akhirah wa inqita'ihi an ad-dunya nazalat alayhi al-malaikatu bidul wujuh ma'ahum akfanun min al-jannah. Mja mwema akiwa katika siku za kuondoka ulimwenguni, wanashuka malaika nyuso zao, anasema kaanna wujuhahum shamsu, zinamemetuka utadhani jua, nuru imepamba katika nyuso zao. Maahum thiyabun min aljanna, wanazo nguo, kafan, sanda kutoka peponi. Wanakuja wanakaa mbele yako wewe mja unayetaka kutolewa roho. Kisha inanadiwa roho yako, ya ayatuha nafsu tayyiba ukhruji ila rabbiki radiyatan mardiya, ewe nafsi bora we uliopata saada ya kumjua Allah Mwenyezi Mungu na mtume wake, toka nenda kwa Mola wako. Sema irji'i, rudi kwa Mola wako. Mbona Allah hakuiambia nafsi ukhruji, anaambia irji'i liannaka min Allah wa ila Allah satarji, sababu wewe ulitoka huko, sasa unarudi kwenu ulikotoka. Wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Furaha bado inaendelea hata kama unatokwa na roho yako. Kwa nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru. Bishara ndio furaha. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Furaha inaendelea hata wakati roho inatolewa, lakini yule alofikiria kwamba furaha ni katika mali, wanawake, starehe za dunia, siku hiyo roho yake inavutwa na malaika wanawapiga marungu, yadribuna wujuhahum, wanawatoa kwa nguvu zake zote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila marraq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Na huyo mja huyo akiwa muovu, malaika wanashuka, nyuso zao zinatisha, wanakuja na maguo biakfani minan nar, nguo kutoka motoni, wanaisubiri kwa hamu nafsi yako. Kisha ayatuha ruhul khabitha ukhruji ila ghadabin min rabbik, ewe roho mbaya, toka nenda katika hasira za Mola wako. Inatoka roho yake kwa vishindo. Basi laitani yule bwana haitolewi ile roho yake tu, angekufa kwa kuwaona wale malaika sura zao zilivyokuwa zinatisha. Bwana Mtume anasema wakishatoa roho ile kwa mja mwema, kuna nukia kuanzia ulimwenguni mpaka mbinguni, na malaika wanaulizana, ruhu man hadhihi, hii ni roho ya nani hii? Wanaambizana ruhu fulan ibni fulan biahabbi asma'i allati kana yuhibbuha fi dunya, kwa majina yake mazuri, huyo ni fulani. Leo watu wameondokewa huko ulimwenguni, na watu wote wa mbinguni malaika wanafurahia kuwa roho ile leo inakwenda kwao. Ikifika katika kila mlango wa mbingu, fatuftahu la abwaba sama, inafunguliwa milango ya mbinguni, kisha wanaiombea dua. Bwana Mtume kaongeza mambo makubwa hapa, anasema fayusalli alaiha kullu malakin fi samawat, kila malaika lo mbinguni anaisalia roho ile. Huku wewe unasaliwa na watu na malaika kule wanakusalia wewe, mja mwema uliotafuta saada kumkumbuka Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kila malaika wanakuombea dua. Baadaye Mwenyezi Mungu anasema ipelekeni roho ya mja wangu katika mahali patukufu kabisa. Watu wakikubeba wanakwenda nawe katika sehemu ya kukuzika. Na mshairi sema wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni wa awda'uni ila al-mihrabi wansarafu khalfa al-imam thumma jaa yuwaddi'uni صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجودا لعل الله يرحمني وأخرجون وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وخلفهم من يشيعني. Watu wanakubeba, na sio kubebwa tu, wewe unaibeba watu, iko siku moja utabebwa na wewe.
Anasema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Ukibeba jeneza la yoyote yule awai, jua kwamba siku yako inakuja na wewe utakuja kubebwa kama unavyobeba watu ukawapeleka huko kuwazika. Iko siku yako inakuja. Sasa watu wanakubeba wanakupeleka ila aina? Ila rabbika yawma idhin almasaq, unapelekwa kwa Mola wako. Wa anzaluni ila qabri ala mahalin wa anzalu wahidan minhum yulahiduni, nasema wakafika kaburini wakanishusha pole pole, kila mmoja ananikamata kama naumia pole pole. Kisha chini kule yuko bwana mmoja wamemweka kwa ajili ya kuniwekea mwana wa ndani na mto na lahdi. Wasakaba, anasema wakashafa thauba an wajhi liyandurani waaskaba dam'a min ainaihi aghraqani, akanifungua kipaji changu cha uso akanitizama, akamimina machozi yake juu ya kipaji changu cha uso, akanibusu, akaniambia liqauna yauma yajma'u Allahu alawwalina walakhirin, tutakutana huko siku hiyo Mungu atakapokusanya wa mwanzo na wa mwisho. Waqala hullu alayhi turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani. Akatoka akamwambia watu, mimineni michanga sasa. Watu wakapeleka michanga, tani za michanga zinapelekwa huku, watu wanafurahia kwamba leo tumemzika fulani na mimi maziko nilikuwepo. Wanakubakisha kule peke yako, tabakia huko wewe na amali yako. Hapa usiku wa kwanza kaburini ni mzito. Ndiyo maana Mtume anasema salu li akhikum tathbit, muombeeni ndugu yenu, istaghfiru li akhikum innahu alana yusal. Tena mstaghfirieni dhambi, sasa hivi anaulizwa hapo. Ule usiku wa mwanzo ule mtu akifa, usiku wa mwanzo kaburini ni mzito zaidi kuliko usiku mwingine wote, kwa sababu ghurba inapatikana kwa siku ile na ule ugeni hasa siku ile. Sasa hey, ndio usiku wa mwanzo mie kulala hapa, basi muombee mtu sana siku ile. Mshairi anasema tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutaladhidhan fiha bikulli nafisatin mutanaiman fiha binu'ma asrihi la ya'tarihi fiha as-saqamu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema mtu akiwa na umri wa miaka 1000 hapa ulimwenguni, awe hana anachokihitaji isipokuwa anakipata chakula, kinywaji, mavazi, makazi, kipando, chochote anachokihitajia anacho. Hawi mgonjwa hata siku moja, hana shida, hana hamu wala ghamu wala jekejeke la kutamani chochote. Awe ataishi kwa umri huo na neema zake ni hizo. Atakapokufa neema zote hizi na umri wote atausahau kwa kulala usiku wa kwanza kaburini tu. Usiku wa kwanza kaburini utamsahaulisha kila kitu. Ndio maana makafiri watakapokufa wanaulizwa na Mwenyezi Mungu, kam labithtum, wanasema labithna yawman au ba'dha yawm. Kisha katika aya nyingine inasema yauma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghaira sa'ati, sema tulikuwa saa moja tu duniani. Ile saada ulikuwa inaitafuta miaka yote umeishi, unasema saa moja tu duniani, kwa sababu duniani hakuna furaha ya kudumu. Furaha ni kumjua Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishalala katika kaburi lako pale, uko katika sehemu ambayo sasa anakuja mtu mwenye sura nzuri sana. Mtume anauliza, huyu bwana akishamuona mtu mwenye sura nzuri atamuuliza, man anta basharaka Allahu bikhair, wewe nani? Kaambia ana amaluka salih, mimi ni amali zako njema, zile sala zako, zaka zako ulizokuwa ukizifanya hapa ulimwenguni. Kisha atafunguliwa mlango, ataambia tizama kule ndiko mahala pako unakokwenda. Ataona pepo na neema zake, atasema ya Rab, kiama kisimame kidogo, kisimamishe kiama. Ama kafiri atajiwa na mtu mwenye kutisha, atauliza nani wewe? Atamwambia mi amali yako. Ataonyeshwa sehemu anayofikia, ataambiwa pale ndipo unapokwenda. Atasema ya Rabbi, usisimamishe kiama haraka haraka, uende ukanihukumu, pengine huko ni kuzuri kuliko adhabu za hapa ninazozipata. Kumbe huko anakokwenda ni kubaya zaidi kuliko alikokuwa yeye. Ndugu zangu Waislamu, wakati wetu ni mdogo sana, na kwa sababu leo ni wakati ambapo tuna shughuli nyingi, Insha Allahu taala tukomee hapa na tujalie Mwenyezi Mungu ni wenye kupata hii saada ya kwanza ya kumpenda Mungu na mtume, na ya pili kwenda kuishi kule peponi insha Allahu taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa ashkurukum ala husni istima'i. Barakatuh.